Mtu yote ambaye anaweka mashaka kwenye matendo makuu ya Mungu yupo kwenye kizazi ambacho cha watu wasio amini na waliopotoka. Tupo kwenye dunia ya watu ambao wanaomba lakini hawaamini. Wanapenda kusikia matendo ya Mungu lakini sio wao kuyatenda. Wakisikia Mungu amefanya wanaamini, ila wao kufanya hawaamini. Na najiuliza, unawezaje kuwa una Yesu ndani yako alafu kuna mavitu fulani yanakushinda wewe mwenyewe binafsi? Unadhani mambo hayafanyiki? Yanafanyika. Brother, ningekuwa sijawahi kuombea mtu mwenye HIV akapona, nisingekuwa na ujasiri wa kusema naliwahi au Yesu anafanya. Kwa kuwa nalifanya na ujasiri. Kwa kuwa naliombea tasa akapata mtoto, najua sina mimi ni Dennis tu bwana. Mimi bwana ni mtu wa kawaida tu kutokea mbali kijijini huko. Nawezaje kusema pokea uzao kwa mtu ambaye daktari amesema haiwezekani, alafu baada ya miezi 9 mtumishi tumpe jina gani? Inawezekanaje kwa mtu wa kawaida, mtu ambaye sina maana yoyote? Maana kuna system ninayo. Kuna system ninayo. Siku moja matokeo yametoka form 4, niko Zanzibar, hali ni mbaya. Nilikuwa na mandoto makubwa ya kufanya mavitu makubwa kwenye mambo ya elimu, nishajiwekea nitasoma nini, alafu matokeo yanatoka, naona kabisa PCM imekataa. Nilikuwa nataka nifanye PCM, nije nifanye mambo ya engineering, imekataa. Nakumbuka nilikuwa kwenye mji ambao ni mbali na nyumbani, kuna majani fulani yanaotaga njiani, nikachuma jani namna hii moja, alafu nikawa naling'atang'ata hivi, nikawa namwambia Mungu, Mungu, ina maana ndo historia yangu inaishia hapa kweli? Yaani ndo jina langu ndo halitasikika kwenye mavitu makubwa ya kiinjinia? Yaani ndo unanitupa kiasi hiki, na nilikuamini kuanzia form 2, umeshindwa kutofautisha na wengine. Anyway, basi tunasema labda usahishaji ni mbaya, lakini umeshindwa kunifanyia tu favor mimi mwenyewe. Hapo brother, sijafundishwa na mtu. So kuna namna nimemwamini kwamba hata kama ndio usahishaji ni mbaya, wewe kuna namna ungenichomoa tu kwa sababu nakuamini. Niko huko unamlilia Mungu. Kwa Mungu ndo tumemalizana hapa kweli? Ndo mimi naishia hapa kweli? Katika mazingira hayo ya kusononeka na kuumia, moyo wangu asikia vibaya. Kumbuka nimeenda huko sio kwa sababu napenda. Nilienda kanisani nikatimuliwa na mtaelewa sasa Zanzibar hiyo sasa. Nimeomba, nimeomba, nimeomba wapi? Nimeomba wapi? Nikarudi Dar es Salaam, nikatimuliwa, nikarudi Dar es Salaam. Niko pale Ubungo Mataa, kuna barabara inaenda Mwenge, kuna nyingine inaenda Mabibo, kuna nyingine inaenda mjini huko Kariakoo, afu kuna nyingine inarudi Morogoro. Niko pale, kuna sheli iko pale, nasema it's time for me to die. Acha tujitupe hapa nife, ijulikane kwamba mwamba amekufa. Kwa nini? Natokea kwenye familia ya kimaskini, so matumaini yangu yote ni nini? Ni elimu pekee. Na najua kabisa hapa imeshindikana, ndoto inazima hapa sasa. Nikiangalia kabisa najiona kijijini, sawa na washikaji wa nyumbani. Kwa hiyo na mimi najua ni mwamba inabidi aoe, alafu awe na familia kijijini, ndio imeishia hapa. Sio kama mnaelewa. Mimi nakwambia imani inavyofanya kazi. You see? So niko hapo, niko pale, magari yanapita pale. Nasema mbona haichukui dakika nyingi? Haichukui ushauri wa daktari. Gari inapita hapo, unahitaji ushauri wa daktari. Sasa ili ufe haraka, jitupe kiubavu. Unahitaji ushauri wa daktari? No. So niko pale, akili yangu haisomi vizuri kwamba picha inakuja hapo ni ngumu, kwa hiyo ndo story inaishia hapa yani. Narudi kijijini nikalime. So naenda kuoa. Mzee ameshasema tumemalizana. Nyumbani ana kitu. Kafuta pekee niko nako ni kuvizia jamaa ambaye yuko chuo pale kakangu. Nikakaa kidogo pale. Lakini baada ya hapo akimaliza na anaondoka zake. Na mimi nakuwa sasa ndevu zishaota hizi, nakuaje? Anyway, acha nijitupe tu hapa. Maisha mengine yaendelee. Imagine nikiwa katika hali hiyo ya tafakari. Niko na jamaa mmoja ambaye amevaa vibaya. Jamaa yuko ana raha zake tena, yuko na sigara, anavuta sigara, hana hilo la lile. Alafu akili yangu inaniambia, ina maana una shida kuliko huyu. Yaani pamoja na shida alizonazo, lakini bado anaishi maisha yake na anavuta na sigara. Unajua sigara sio lazima eh? Ni kiburudisho. Maana yake jamaa ana nafuu, ana matumaini. Wewe umevaa vizuri namna hii kabisa, una uhakika wa kulala. Yeah, hata pa kulala hapajui, lakini yupo mahali pale anavuta sigara yake ametulia. Nikamwambia Mungu, unataka unifundishe nini hapa? Akaniambia kama tu mtu ambaye hana ndoto, yuko tu na amekubali kuishi na shida zake. Wewe una ndoto unasema haiwezekani. Mimi na tabia kubadilisha maisha ya watu. Tulia hapo. Nikapata kama matumaini kidogo hivi. Nikarudi nyumbani, nikapata nafasi nikapiga magoti. Watu wa Mungu, ukisikia maombi yanabadilisha vitu, amini. Amini. Ni wewe kwa sababu tunaomba, unaomba kwa mazoea. Kuna namna ya kuomba ambayo huambiwi na mtu. Ukiona mtu unaomba kujisikilizia, hujabanwa. Eti mtu unaomba Kiingereza, hujabanwa wewe. Kabisa, Lord, I come to you. Lord, forgive my sin. Lord, together with me. Hujabanwa wewe. Wewe Kiingereza kinakujaje?
Unamsikia watu wakiomba hapa, oh Lord, oh Father God, oh I come to you. Umebanwa kweli wewe? Umebanwa kweli wewe? Huwezi kubanwa ukaanza kusema oh Lord, together with me I praise you. Haiwezekani. So nikafika pale nikafunga milango yangu nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kuna taarifa chache nilizonazo, kuna watu wanabadilishaga maisha. Bwana, inajileta kwako kama nilivyo. Hebu niangalie, haikuchukui chochote kubadilisha maisha ya mtu mmoja, haikugharimu milioni ya hela kunibadilisha mimi peke yangu. Fanya jambo Bwana, niko peke yangu kwenye kachumba, hamna anayeniona, sijafundishwa na mtu yoyote, lakini kuna taarifa chache ninazo kwamba huyu Mungu ana tabia ya kubadilisha maisha ya watu. Nalia, naomba, naomba Baba, nijaze ujasiri wa kuweza kuishi maisha yanayokupendeza wewe, lakini zaidi ya yote nihakikishie kwamba kesho yangu itakuwa salama mikononi mwako. Sina anayemjua, nitapigia simu nani? You understand? Naomba. Hamna Kiingereza hapo. Nakumbuka hapa tayari hata lugha ya kunena kwa lugha ishaishaga. Nilipokea form 2 nikasema uongo ikapotea. Kwa hiyo sina hata inao ya company. Unajua ukiwa na lugha na kunena kwa lugha kidogo inakupa matumaini kwa sababu unapanda viwango fulani, unaongea na yeye. Yeye anenaye kwa lugha, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali hunena mambo ya siri. So sina hata hiyo. So niko tu pale, Baba, badilisha maisha yangu, nibadilishe maisha yangu Bwana, nipe ujasiri wa kuweza kudili na changamoto za maisha. Ghafla akili yangu ikaniambia hivi, nenda kasali kwa mtumishi Kakobe. Nikiingia kwa Kakobe, nikawa nimekaa zangu nakula neno la Mungu. Sina wala lile. Roho Mungu ananong'oneza na ananiambia, one day you'll be there preaching the gospel. Mimi sijasoma from kijijini nihubiri injili. Ananiambia yeah. Kumbuka alishanitokea form 3 ukaniambia utakuwa mtumishi wangu, lakini kivipi sina taarifa. Akanitokea. So kana kuambia mavitu, nakwambia imani ambayo hujengewi na mtu, inakuja tu yenyewe. Leo hii nafanyaje hapa? Leo hii nafanyaje hapa? Nahubiri injili. Lakini sikufundishwa na mtu kwamba ukitaka kuhubiri chagua rangi ya suti nzuri. Maiki haishikwi hivi. Sijafundishwa. Amen. Imani ni nini sasa? Imani inayohamisha milima ni ipi? Imani ni nini sasa? Hapa nakufundisha mbinu ya kufanya miujiza wewe mwenyewe. Sio lazima uchukue mitungi ya gesi umpelekee Ashera apulize. No, nakufundisha ili ukapulize mwenyewe ya kwako. Na inawezekana. Nataka nikufundishe imani kwenye level ya kawaida. Usipoelewa hii, hamna mtu duniani atakayekufundisha ukaelewa. Hii ndio ya mwisho. Yaani ndio level ya chini ya mwisho kuhusu imani.